Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa kabisa ya Alhidaya, leo nina ujumbe mfupi kabisa kwenu, ujumbe unaotokana na maneno ya kipenzi chetu, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama wala yuzakkihim wala yanzuru ilaihim walahum adhabun alim. Watu wa namna tatu, watu wa dizaini tatu hata wasemesha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. La kwanza, wala yuzakihim, wala hatawatakasa watu hao. La pili, wala yanzuru ilaihim. La tatu hilo, wala yanzuru ilaihim, na wala hatawatazama watu hao. Lakini la nne, wala hum adhabun alim, watakuwa na adhabu yenye kutiwa uchungu. Ni kina nani hao? Wa kwanza, shaikhun zani, mzee mzinifu, miaka 60 70 bado hawezekani, kila mtaa ana kimada. Mzee kama huyu atakuwa na mambo hayo manne siku ya Kiyama. Wa malikun kadhab, na mfalme muongo anayewaahidi raia wake halafu baadaye anawaahidi jambo kesha hatekelezi. Ni kuanzia rais, waziri, waziri gani, waziri nani, mpaka inashuka kwa wabunge, mpaka inashuka kwa madiwani, mpaka inashuka kwa wenye viti au marais wa kampuni. Ukawa watu wako wewe unawahadaa, unawadanganya, utawafanya, unawaambia atakufanyeni jambo kadha, kesha baadaye huwatekelezi. Utakuwa na mambo manne haya siku ya Kiyama. Watatu, wa malikun kadhab, na la tatu, mtu wa tatu, waailu mustakbir, waailu mustakbir, na fakiri mwenye kiburi, fakiri mwenye kiburi. Mtu akuta hana kitu lakini ana kiburi cha ajabu. Mimi mtu hambabaishi bwana, mimi ni maskini jeuri, mimi mtu hawezi kuniajiri ajiri mtu wa ovyo, mimi niko radhi watu wangu walale na njaa, lakini siwezi kujikombakomba kwa mtu. Yaani mtu ni fakiri kabisa, lakini ana kiburi cha ajabu. Basi huyu naye atakuwa na mambo manne hayo siku ya Kiyama. Kwa maana hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.